Kwamba hamjapatapo kusoma, tumeelewana? Tunaondoka miondoko mingine. Lakini mliwahi kusoma na mimi sikufanya, sikuwepo. Ndio maana napata tabu. Kwa kila siku naona tutaondoka vipi kwa mujibu wa yale tuliyosoma leo. Na wanaposema hivyo kwamba ijtihadi iliondoka baada ya Rasuli, wapo sahihi. Ilianza baada ya Rasuli, wapo sahihi. Tizama, si tumesema nani wa mwanzo kutunga nini? Usul fiqh. Nani wa mwanzo, nani baba wa usul fiqh? Ni Imam Shafi. Lakini uhakika si Imam Shafi. Kwa nini? Maswahaba walikuwa na dili na hivyo hivyo vitu vya Shafi. Tumeelewana jamani? Umenipata ma? Ijtihadi ilikuweko kabla Rasuli hajafanya.
Hata kile kisa ustazi cha wale maswahaba alo mmoja akakosa maji kwanza akatayamama, alafu baadaye akakuta maji akatia udhu, si jitihada ilikuwa pale.
Ndio hiyo, sio ilikuwa, ndio hiyo. Hapa hapana mwalimu, ni swala la feni tu. Umeelewa? Ili upepo feni upatikane huko hapa hapa upepo. Lakini tatizo biusulia uzuri yake hataki, lakini uzuri sio nzuri. Biusulia tatizo tu ndio hilo.
Naam.
Mpaka hawa niliwaambia juzi kwamba da biusulia tunaweza tukamweka awasubiri wale wengine. Hawaja kuambia walihamaki humu biusulia, walihamaki humu mpaka nimewashangaa.
Ustazi, tatizo lilikuwa nje ya uwezo wangu. Naam.
Ha, itakuwaje? Itakuwaje? Hakutaka huyu. Nusura watu waje wasimame hapa mlangoni. Kuna nini tena huko? Watu walihamaki humu biusulia, nikaona wanampenda awapatia nini huyu?
Unajua kama ni matatizo tu yalikuwa nje ya uwezo wangu.
Ni sahihi, yapo nje ya uwezo wako kweli. Lakini tukikata mkarara pia ndio utakuwa hukusoma. Au
Nitapata kwa wao.
ha?
Nitapata kwa wao watanisaidia.
Hiyo ndio hoja waliokuja nayo nikaiachia. Lakini hoja ya kishule inasema hapana. Sababu hakika wa mambo hawajui nina lengo gani. Watakuja kulijua lengo, nyote mtakuja kulijua lengo langu. Nimefariki zamani. Kwamba ala jamaa huku ndio alikuwa akitupeleka. Mpaka sasa hivi hamjalijua lengo. Mtalijua lengo baada ya sisi kukamilisha kila kitu tulichopanga tufanye. Tukimaliza. Sababu ndio tumefika, ndio mtaji kumbe lengo ndio hili lilikuwa lengo la jana. Na sasa kwa wakati huo yule ambaye alikuwa anataka vitu kama hivyo, tumeelewana, atafanya hakujaza fomu. Tulimzuia asijaze fomu. Kwa hiyo wao walitoa hiyo hoja, nikaona si tatizo niwachukulie, sababu hawajajua lengo langu. Kwa hiyo wao utapokuwa unapata vitu kwao, tumeelewana, wao hawatakupatia vile vya lengo langu, watakupatia vya lengo lao. Lengo lao ni kwamba uje upase nini? Upasi mtihani. Na hali ya kuwa kupasi mtihani sio mizani kwamba mtu anaelewa au haelewi. Inakusaidia tu kwamba huyu yaonekana alikuwa anahudhuria. Sababu mtu aweza kafeli mtihani na hali ya kuwa yupo fit. Mfano, hivi unafikiria mimi hapa nilipo kwa lile tukio la jana nikienda kwenye mtihani nitapasi? Sipasi. Mimi sina mtihani. Huyo muhusika huyo kupasi vipi? Jana kutwa nzima amelala, hataki kuzungumza chochote, hata kula hajala. Kumaliza mkarara. Kwa hiyo hiyo ndio ijtihad aliyoizungumza Biusulia. Ametoa mifano miwili ya ijtihad, na yote ilikuwa kabla ya Rasuli kufanya. Umenipata ma? Hiyo ni mizizi, ni misingi ya ijtihad. Kwa nini wakasema kwamba ijtihadi ilikuweko baada ya Rasuli kuondoka? Ni kwa nini? Ni hii sababu ni hii.
Andika ijtihad. Kidogo mtaandika baadaye, nifanye hivi nipamalizie, halafu tutaandika yote. Ehe. Tujue kwamba Rasuli alikuwa na nini jamani? Na ijtihadi.
Ijtihadi.
Na tumeona tunazo dalili kwamba Rasuli alikuwa na nini? Na ijtihadi.
Ijtihadi.
Dalili yetu ya mwanzo ni
Kwamba wahi alikuwa apate wakati wote.
wahi alikuwa hapati wakati wote, inatutosha. Bali kuna kipindi hasa wahi ulifanya ulikatika kabisa rasmi, mpaka watu wakasema ehe, kama kuna aliyekutuma ndio kesha amaki, wanamfanyia istihza.
Katika
Au mmesahau? Kipindi chote hicho ilikuwa ni anaishi kwa nini? Kwa ijtihadi. Tumeelewana jamani? Kipindi chote hicho anaishi kwa nini? Kwa ijtihadi. Kwa hiyo kuanzia leo tumejua kwamba Rasuli alikuwa na ijtihadi. Tumeelewana? Ha. Sasa ijtihadi ya Rasuli imegawanyika mara mbili. Kwa hiyo tuanze kuandika basi. Andika kichwa cha habari ijtihad. Pointi ya kwanza, ijtihad imeanza tokea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu hai.
Mwalimu,
Namba moja.
si sawa mwalimu, si tungeandika mafuhumu hii kwanza au
Naam. Si tatizo, mafumu ya nini?
ya ijtihadi au
Asante kweli. Asante. Ijtihad maana yake. Asante. Utapanda dala. Ijtihad maana yake kuchukua juhudi za kimakusudi kwa lengo la kujikwamua ulikokwama. Kwa hiyo yeyote atayebweteka baada ya kukwama, hatutosema ni kafanya ijtihad.
ijtihadi.
akibweteka.
Baada ya kukwama hatutosema kafanya nini ijtihad, hata kama atakwamuka. Sijui hapo mmepaelewa. Hata kama amekwamuka baada ya hapo, sikabweteka ghafla moja watu wakamwona akafanya kakwamuka, tutasema kafanya jitihadi kwa kuwa amekwamuka? Hapana. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio pointi ya mwanzo, mafumo ya ijtihad.
Ustadh, kidogo
Na
mimi nalitaka kukumbusha hapa, lakini nahisi ulikuwa unaanza katika mambo ya tamhidi hapo aliposema kwamba jitihadi imeanza tokea Rasuli yuko hai. Silikuwa kama ni tamhidi ile, sababu ile kuhusiana na tamhidi.
ilikuwa ni moja ya tamhidi, lakini kuleta taarifu yake ni aula moja kwa moja, sababu na si tatizo tukianza tena maelezo.
Kabla kuja na mafumo. Kuliko kuanza na maelezo. Kuliko kuanza na maelezo. Kwa hivyo tutakuwa tuko sawa.
Lakini lilioko tupo sawa sote, ila lilioko ni kwamba tukianza na maelezo yawezekana tukasahau kuleta nini taarifa.
Tukachukua
Umenipata ma? Kwa hiyo kumbe tamhidi ni muhimu katika kila somo. Hayo unaanza kuyazungumza huko nini katika jalsa ya mwanzo kabla ya kusomesha usul fiqh.
Tutakuwa na somo letu na level fulani limeanzia hivi. Haya, kuna pointi kadhaa. Unazitafuta pointi ambazo unahisi kwamba na si tatizo hata hizo pointi ambazo uliziweka kule kwenye tamwili ukazichelewesha. Tayari? Pointi ya pili, chanzo cha ijtihadi.
Hadi mdogo.
Andika tu hapo hapo. Nitokea Rasuli yu hai. Weka kile kisa cha maswahaba wawili waliotayama mwani. Tumeelewana? Lakini tunakijua vizuri sote. Bifakiha, wewe ndio unaisomesha fiqh, tupatie hicho kisa. Naam.
Sikijui kwa kadhaa
Nani atatupatia vizuri kisa ili Bifakiha akijue vizuri? Maswahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwatuma waende katika fikra dini na imani. Walikuwa wawili. Wakenda wakafika njiani, kipindi cha swala kikaingia. Upo? Wakatafuta maji, hakuna. Wakafanya wakatayama ili waswali. Wakamaliza kuswali. Wakaendelea na safari yao. Walivyoendelea na safari yao, huko mbele wakaenda wakakuta nini? Maji. Mmoja akasema, sasa unajua bwana, si tulikosa maji kule? Akasema haya tuliyakosa. Akamweleza maji haya, tutie udhu tuswali ile swala. Umenipata? Swahaba mwenzao akamweleza, mimi nimesha swali swala nyingine tena. Nasubiri kipindi kijacho, swala ijayo, sio swala iliyopita. Wakavutana kweli kweli, jamaa akamweleza si swali. Akamweleza tukifika aliko Rasuli, tumeelewana? Nitamwambia. Akamwambia si tatizo, nitamueleza. Walipofika kwa Rasuli, jamaa akamweleza imetokeza kadha kadha, tulipofika huko mbele tukakuta maji, nikamweleza jamaa tuswali, amekataa. Rasuli akamtizama akanyamaza. Umenipata? Mpaka leo hakujibu. Wale wakaelewa kwamba nini? Rasuli amekiri kwamba jamaa
Amepatia
ampatia. Naye hakutiwa makosa. Kwa nini ukaswali mara ya pili? Sababu moja itachukuliwa ni sunna. Na kawaida itachukuliwa sunna, unahisi ni ipi? Na kwa nini?
ya pili.
Kwa nini mama?
Kwa sababu ya kwanza ndio.
Sababu ya kwanza ingekuwa ndio itachukuliwa sunna, angeambiwa yule jamaa aswali. Sababu tunaelewana jamani?
Mm.
Unaona, naomba uchemshe bongo, utizame wapi utasimamishia hoja. Ndio usul fiqh hiyo. Ukiwa mwenye kutizama wapi utasimamishia hoja, basi unakuwa ni mwepesi wa kujiongoza katika dini na katika fiqh na katika kusomesha watu wenzako. Wanashangaa, mbona huyu anakuwa namna hii? Ila tu yawezekana ukaanza kufanyiwa nini? Kwanza kufanyiwa nini?
Fitna.
Fitna. Si ndio Imam Shafi kayaona yaliyomtoa kama manyoya, tumeelewana? Lakini sisi hapa inshallah tumeelewana, tunapendana au vipi jamani? Mbona hamuitikii?
Ndio.
Kumbe mimi muongo eh?
Ah.
Kwa hiyo mmeshaandika hiyo point.
Na kile kisa ustadhi cha wale maswahaba walivyoambiwa uswali magharibi mpaka alipofika Muzdalifa.
Ndio hiyo, la yusaliana ahadukum illa fi Bani Quraidha. Nayo ni jitihada hiyo. Tunaelewana? Tupo pamoja? Haya, nisikilizeni sasa na kupatia kitu chengine. Nini faida unayofaidika ndani ya hizi hadithi mbili za la yuswaliana ila fi Bani Quraidha na wale jamaa wa tayamam? Nini faida kinyume na hizi unazofaidi hapo?
Ikhtilafu
Eh?
Ikhtilafu zilikuwepo tangu
Ndio nikakusema wewe ni fakihat. Na atayenuna anune. Anune hasa. Wewe fakia. Tumeelewana? Ikhtilafu mtu hawezi akasema nini? Hakuna nini?
Ikhtilafu
Ikhtilafu. Ikhtilafu na ukataliwa ni ipi?
Katika aqida.
inatoa katika dini, inatoa katika dini.
Na inaitwaje?
Tanau
Tanau.
tadhad,
Hiyo inayokataliwa ni tabad. Tumeelewana? Sio tanawe. Ma hata kwenye fiki. Umenipata? Ikhtilafu kidhihiri tunaikataa ikiwa ni tabad.
Tadhad.
Umenipata? Ikidhihiri tunaikataa madam ni tabad. Ama ikiwa ni tanawi, ukisikia ikhtilafu tanawi ina maana kuna dalili. Tumeelewana? Yule kafanya na yule kafanya, Rasuli kafanya,
Akubali.
hakumlaumu yeyote katika wao. Asante sana Fakia. Tayari umeandika? Sasa tuandike.
Na ustadhi kidogo hapo mchangie.
Je, na
Na hii sababu ya ikhtilafu inatokana na sababu ya ufahamu vile vile. Huyo kafahamu vile na yule kafahamu.
ndiyo. Tumeelewana? Sasa hizi pointi tuziandike hivyo kwamba mumeandika hivyo visa viwili.
Sawa.
Andika, na hivi visa viwili ndivyo misingi ya kukiri ikhtilafu kuweko ndani ya nini? Ya dini. Na hivi visa viwili ndio misingi ya kukiri ikhtilafu kuweko ndani ya nini? Ndani ya dini. Na ikhtilafu zimegawanyika mara mbili, tanaui na tabaddi. Au mwingine aweza akakuambia muswagh na ghairi muswagh, muswagh na ghairi muswagh, muswagh pia kwa pamoja, muswagh na ghairi muswagh. Au huja ukakuta kwenye kitabu akaandika sayo, hii ni aina hapo panajua. Umeelewana? Tuendelee. Tunazungumza hapa hemu kwenye kitabu haya. Nyinyi ndio mnazalisha. Naona kama sio kwa swali, ni kwa simu. Umeelewana? Mniwe radhi, nahisi ni kwa simu. Musawa kwa ghairi ni kwa sini nahisi. Tumeelewana? Sio swali. Haya. Mpaka hapo mmeandika? Tayari? Tunaenda katika pointi. Andika swali. Je, Rasuli anafanya ijtihadi? Ni kwa sini jamani, sio kwa swali. Musagha na ghairi musagha, sio muswagha. Jawabu nini?
ndio
Ndiyo. Kwa hoja gani ma?
na maana kwa kupata wahi kipindi baada ya wakati alikuwa wakati wake.
Basi.
Na ustadhi anaweza kufanya jitihada na akakosea, au sio?
Na
Anaweza kufanya jitihada naye akakosea, au haiwezekani?
hiyo ndio point hiyo tunaigusa sasa. Mmeandika, mmemaliza hiyo? Mmemaliza? Tuandike ijtihadi ya Rasuli imegawanyika makundi mawili. Ya kwanza, akipatia inaitwa ni khitabullah. Tumeelewana? Akipatia inaitwa ni nini? Ni khitabullah. Sababu kana muwafaq li khitab, kana muwafiq li khitabullah. Tayari? Na ikitokeza hakupatia
Hapo hapo ya pili.
na
Ndio hiyo hiyo ya pili.
ya pili, ikitokeza hakupatia haitwi khitabullah, bali wahi inakuja kumweka sawa, au yeye mwenyewe anakiri kwamba hakupatia
Yeye mwenyewe anakiri kuwa, yeye mwenyewe anakiri kuwa.
na hakupatia. Nani atatupatia mifano iliyo hai katika haya?
Mtu watu kwa
Nani atatupatia mifano iliyo hai katika haya mawili ambapo hakupatia wahi kamkosoa, au hakupatia na hakupatia akakiri mwenyewe kwamba hakupatia?
Hilo hakupatia naitwa vipi mwalimu?
Hiyo haitwi khitabullah,
Haina jina hii.
inaitwa ijtihad.
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Ni sio khitabullah, inaitwa ijtihad lakini sio khitabullah.
Itakuwa ijtihadi. Kitabu.
Ina maana sio sharia, sio sharia kwetu wala kwake. Tumeelewana? Si ndio maana kakosolewa,
Mm. Mm.
au si ndio maana kakiri kwamba hakupatia? Tumeelewana?
Mm.
Akipatia tu katika ijtihadi yake moja kwa moja inakuwa ni nini? Ni khitabullah.
Kitabu.
Na akikosea hakupatia, wahi inamkosoa moja kwa moja, au yeye mwenyewe anafanya akiri kwamba hakupatia. Nani atatupa? Tena mjue kwamba haya tunayoyazungumza, ukae makini ukienda ukitoa mawaidha. Tumeelewana? Usiwazungumzie habari za ijtihadi, rasuli aweza akakosea. Tumeelewana? Aweza akakosea sijui nini, tumeelewana? Utakatwa kichwa. Si mnawajua tena watu walivyoshiba dini bila elimu. Tumeelewana? Itakuwaje kesha tukana mtume? Itakuwaje? Mtume anajua kila kitu. Wakati ameambiwa qul inama ana basharu mithlukum yuha ilayya. Nini mafumu ya aya hii?
Ni mwanadamu, na yote yanompata mwanadamu, tumeelewana, yanamjia yote, kila kitu chochote kinachompata mwanadamu anachokijua bila kubakisha chochote kinamjia, ila nini? Katolewa nyo. Tumeelewana jamani? Basi, lakini mengine yote yanamjia.
Na kauli ustadha tunasema Mtume katolewa nyongo, lakini ilikuwa hawezi kumwona yule ambaye amemuua ami yake.
Mmesemaje?
Nani wanasema Mtume katolewa nyongo, lakini vile vile alishindwa kustahimili kuvumilia kumwona yule adui ambaye alimuua ami yake kwa mawe, namuona usoni kwa japo kashasilimu.
Mimi naona kama havioani hata mtu akileta mfano huo. Kutolewa sisi sababu hatukutolewa nyonga ndio maana tunafanyiana chuki. Lakini sio kwamba mtu akitolewa nyonga ndio anakuwa na kutokuvumilia kunatoka, hapana. Kutolewa nyonga inahusiana na nini?
Chuki hasad.
Na chuki. Tumeelewana? Basi. Haina uhusiano na subra. Mmepapata vizuri lakini? Ehe, twende sasa.
Sasa kasema nyonga nyongo.
Ah, nimekosea. Asante. Shukran ma. Ehe, tuendelee jamani.
Katika hii mifano, katika ile kisa cha Ibn Umm Maktum akiingia
Ibn Maktum kinaingia wapi lakini?
pale walipokuja wale Makureshi, katika hii ya kwamba alikosolewa.
Kinaingia wapi katika mifano yetu? Ndiyo, na ndio hicho. Na huenda kikao cha kipekee. Abasa watawalla. Tunaelewana? Ah, Rasuli kila akimuona Ibn Mas'ud anaumia sana. Nani? Ibn Umm Maktum. Tumeelewana? Akiumia sana. Kitu gani kilichosababisha afanye hivi? Maana na wale watu kuja baadaye watasoma hizi habari. Tumeelewana jamani? Rasuli anafanya fikra dawa na imani. Ghafla moja akajikuta yupo mbele ya wale mabosi, wale waheshimiwa wapi? Wa Maka.